Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana tulieleza darasa letu lilikuwa linaitwa kutoa kafara au kutolewa kafara, na nikawa nimeahidi kwamba inna ahada kana mas'ula. Nikawa nimeahidi kwamba nitakuja kueleza njia mahususi ambazo inabidi uzifuate au azifuate yule ambaye atahisi kama anatolewa kafara. Atahisi au ataambiwa nini aweze kufanya ili kuweza kuzuia kwa 90% au 80% za kutokufanikiwa hilo jambo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilipenda muweze kukifahamu kwamba nilielezea kwenye darasa lile la mwanzo part 1, nikasema kuna kafara za aina nyingi. Kuna kafara ya damu, kafara ya maisha, kafara ya viungo, kafara ya akili. Unaweza ukatolewa kafara maisha. Maisha kivipi? Ikawa hukufa, lakini aina ya maisha yako na maiti ikawa hakuna utofauti wowote. Ukawa unaishi hujui anayeingia wala hujui anayetoka, yaani hujui chochote. Naam, sasa kitu cha kwanza au hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaichukua utakapohisi dalili kwamba unafanyiwa kitu kibaya. Hatua ya kwanza, ukishamfahamu huyo mtu mkatae na umpinge moyoni mwako katu katu. Kafara huwa hazifanyi kazi kama mtu anakuwa anakupinga kwa 100% kwenye moyo wake. Yaani wewe mkatae kwenye moyo, alafu mpinge na tengeneza upinzani kati yako wewe na yeye. Maana yake kila jambo ambalo atalifanya wewe kuwa mpinzani wake. Yaani usikubaliane, hata kama akili yako itakuwa unaona anaongea haki au unaona kwamba anaongea jambo la sawa, wewe nenda naye tofauti tu, yaani mvuruge, ili mradi kutengeneza kati yako wewe na yeye, kutengeneza ile bad connection, mahusiano mabaya. Mnakuwa mna muunganiko mbaya, mnacheka dakika 2, masaa 2 mnavurugana. Hii itakusaidia sana kutokufanikiwa haya malengo, kwa sababu katika elimu hizi za watabibu wanapojaribu kumfanyia mtu kafara, huwa pana kitu wanakifanya. Sijui nikiitaje sasa hichi kwa Kiswahili kizuri, nikiitaje, ambacho huwa kinaangalia muamala kati yako wewe na huyo ambaye unataka kumfanyia haya makafara ni wa kwako. Lakini ikiwa kama si wako, ile kafara huwa inakataa. Na hii kujua si wako ni mapingano ya mioyo na ndani, kwamba watu mnakuwa mkipingana, na huko kupingana kutawapelekea mtu kutokufanikiwa mambo yake. Lakini jambo la pili muhimu sana, baada ya kuzungumzia hili la kwanza, umkatae na umpinge kwenye moyo wako, uombe sana ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Omba ulinzi kwa Mola wake, omba kwa imani yako. Ulinzi wote unatoka kwa Allah au kwa Mungu. Ulinzi wote unatoka kwa Mungu. Hata kama una mganga wako anakuwekea protection, kinga, anakukingia kifua, lakini asili ya ulinzi upo kwa Mungu. Kwa sababu Mungu akimtakia mja mazito, hakuna wakuja kumtilia wepesi kwenye mambo yake. Na Mungu pia akimtakia mtu mepesi, hakuna wakuja kumtilia uzito kwenye, hakuna kuja kumtilia uzito kwenye maisha yake. Kwa hiyo sote tulilie kukubalika na Mungu, tulilie kukubalika na Mungu, kwani moja kwa moja Mungu akikutakia kheri hakuna wa kukutakia. Mungu akikutakia shari hakuna wa kukutakia kheri. Kwa hiyo omba sana ulinzi kwa Mola wako akukinge.
Akukinge. Na Mungu anawapenda wale ambao wanamuomba. Ukimuomba Mungu anapenda, kwani sifa yake ni kutoa, sifa yake ni kuombwa. Na jambo la tatu, jaribu kujiweka mbali ikiwezekana. Kama mtu huyo mnamuhisi ni mbaya, labda anatumia mambo ya ushirikina na kadhalika, ikiwezekana kujiweka naye mbali, basi inakuwa ni khairi lak, ni bora kwako kama utajiweka mbali, ukijipambania, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakutilia sahali katika mambo yako, atakupatia sururi, furaha yani katika maisha yako. Unajua, bora, mimi nasema siku zote, bora uwe mwenyewe katika maisha yako, bora uwe mwenyewe, kwa sababu hutomlaumu mtu, hata ukifeli hutomlaumu mtu, kuliko ukawa na watu alafu wakakuchelewesha. Bora uwe mwenyewe katika maisha yako, usimame wewe kama wewe. Hata Mungu kaahidi kumsaidia yule ambaye anajipambania, lakini yule ambaye amejishika. Na siku zote wewe kama mtu mzuri wa kirohani, mtu mwema, Mwenyezi Mungu aweze akakufungulia rahma zako na kheri zako kwa watu wabaya hata siku moja, kwa sababu hali mtu isipokuwa riziki yake. Hauwezi kuwa sehemu mbovu yenye miunganiko yenye sumu, watu wana roho za chuki, umezungukwa na watu wanafiki, wanacheka, alafu nyuma ya mgongo wanakugeukia tena. Kheri zako haziwezi zikabadilika ukiwa pale. Na hii ni ahadi, hata Mungu mwenyewe amesema moja kati ya kauli zake kwamba yeye hawezi kubadilisha hali ya mtu, hawezi kubadilisha hali ya mtu mpaka abadilishe lile ambalo lipo katika, mpaka mtu mwenyewe amue kubadilika au kubadilisha yale ambayo yapo katika vifua vyake, dhana. Na vifua inakuja katika rohani pia. Lazima mtu ufuatishe mlolongo wa kuishi kiroho, ili mabadiliko yaje. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu abadilishi mambo ya watu mpaka wao wenyewe waamue kubadilika kwenye nafsi zao. Kwa hiyo sisi wengi leo tunalilia mabadiliko, tunataka mabadiliko, akati nafsi bado hazijabadilika. Ni mpumbavu peke yake kati ya watabibu ambaye ataweza kukusaidia mtu kimafanikio akakufungukia kabla hajakusuka ndani, kabla hajakufungua ndani. Mabadiliko ya kweli huwa yanaanza ndani. Mabadiliko ya kweli ndio yanaanza ndani. Ndio maana mtu baada ya kuwa ni msafi wa nufusi, msafi wa nafsi, msafi wa roho, baadaye utaona ule usafi unakuwa mpaka nje. Atakuwa msafi wa mwili, kiwiliwili, msafi wa mavazi, mpaka msafi wa akwali, msafi wa kauli. Kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema kile anachokizungumza mtu ndio usafi wa moyo wake. Mtu akizungumza kauli chafu, hata mwili wake ndani yake pana kiwanda cha kuzalisha maneno machafu, basi ndani yake kuna uchafu. Na mtu matendo yake ndiyo tabia yake, matendo yake ndiyo tabia. Kwa hiyo ili tujue tabia yako, tunaangalia vipi unaenenda, vipi unatenda. Lakini ili tujue kama moyo wako wewe ni msafi, nini unazungumza. Ndio maana katika mfano mzuri, huwezi, tunaona humu mtaani mtu anasema mimi sina neno na wewe, mimi sina taabu na wewe, sina shida na wewe, lakini bado anakutukana matusi. Wewe unaweza kumwamini huyo mtu kwamba kwenye moyo wake hana makorokwalo juu yako? Unaweza kumwamini kwenye moyo wake kwamba mtu huyu hana shida na wewe? Kuna kitu kipo ndani ya moyo wake kibaya, na ndio maana hawezi kukizuia kile kitu, anajikuta tu kwamba ameropoka maneno mabaya zaidi yako, amekusema, amekutamkia maneno mabaya. Na ndio maana chuki, mtu anayekuchukia, chuki haifichiki. Ndugu zangu, ni vitu viwili peke yake. Vitu hivi viwili hamna mtu anaweza kuvificha. Mtu anaweza kuficha kila kitu, hata mimba inafichika. Mtu anaweza kuficha mimba mpaka akafanyeje? Akajifungua na watu wasifahamu kwamba huyu alikuwa mjamzito. Lakini kuna vitu viwili havifichiki. Chuki haifichiki, lakini na mapenzi hayafichiki.
Yaani vitu hivi, mtu kama mtu anakupenda, hata afiche vipi, hata alinde heshima yake vipi, yaani mapenzi hayafichiki, hayafichiki. Mtu akishakupenda anasahau heshima yako, yaani yeye kavurugwa. Lakini pia mtu akikuchukia, hata ajifiche vipi, utaona tu kwenye vijimaneno maneno. Kuna muda mwingine hata mtu kukuelekeza kitu anakuelekeza na matusi juu, unaona tu hizi ni chuki. Au anakuelekeza kitu lakini kama kuna vichuki fulani unaviona, jealousy zile, wivu wivu unauona. Kwa hiyo ndo tunasema siku zote hauwezi ukawa mswafi wa ndani hali ya kuwa unazungumza kauli mbovu, unazungumza kauli chafu, tutasema wewe pia ni mchafu. Kwa hiyo ndugu zangu, sote tujitahidi na tujaribu kujiweka mbali na watu ambao wanatudidimiza, kwa sababu ukimsubiria mtu mbaya aondoke kwenye maisha yako ni process ndefu sana mpaka mchakato uje umuondoe. Yaani mtu mbaya kuondoka kwenye maisha yako, inawezekana mchakato ukawa ni una mzunguko. Pana kitu kinaitwa mzunguko katika maisha, process tunasema mchakato, ambao kuna mchakato wa miaka, pana mchakato wa miezi, miaka 10, siku mpaka masaa. Kwa hiyo maisha ya kiroho yanakwenda kama mshale wa saa hii ya mshale. Hii saa ya mshale haiwezi kurudi nyuma. Yaani ifike mahala irudi nyuma, haiwezekani ikarudi nyuma. Mshale wake haurudi nyuma. Kwa hiyo hata kama kuna sehemu pana shida, utasubiria mzunguko kamili utimie. Sasa ukisubiria watu wabaya waondoke wao wenyewe kwa kutaka kwenye maisha yako, mchakato uje uwaondoe, yawezekana isiwe leo. Lakini njia rahisi, unaweza ukaondoka wewe, kwa sababu huko na jicho na sikio, huko na roho, unafahamu kwamba huyu mimi wala simuonei, huyu mbaya, huyu bwana, huyu alikosea bwana, huyu alikosea, huyu kafanya makusudi, huyu kafanya hivi. Wewe una akili hasa sema wataondoka tu wenyewe tu, wataondoka. Hakuna, ondoka wewe basi, jitenge na maisha yao na kwa amani. Haina haja ya kujitenga kwenye maisha ya watu wabaya mpaka mtukanane matusi, mpaka mshikane mashati, mpaka mpigane. Ni kitendo cha kumove on tu na kuondoka na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini katika haya mambo na Mwenyezi Mungu atatutilia sahali katika majambo yetu. Asanteni sana.